Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla ya kutamatisha hii kanda. Naomba ukaweze kuniandikia katika sehemu ya maoni, unatazama hii kanda ukiwa wapi? Wale wako katika taifa letu la Kenya, mtatuandikia ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka, na wale wa mataifa mengine utatuandikia, lakini naona Nairobi kukwema. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Kuna habari ambayo imefika katika meza yetu ya habari ni kwamba waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi atakiona akiwa katika serikali ya Kenya Kwanza na ataonyeshwa mlango chini ya majuma mawili yajayo. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani amesema haya yote na ni kwa nini, kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kwa nini Justin Muturi anang'olewa katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo ameitumikia kwa miaka 2 sasa. Kabla tuzame kwa undani, kuna kanda naomba kuiweka hewani ili tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Belgut Nelson Koech amefichua siri kwamba Rais William Ruto atamtoa mamlakani, atamfukuza waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi chini ya majuma mawili yajayo kuanzia sasa. Alikuwa anazungumza katika televisheni ya Citizen leo asubuhi siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu. Tusikize hiyo sauti, nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja.
And when I see CS Muturi going to the mortuary, when I see CS Muturi raising this matter of abductions in a press conference, when I see CS Muturi and his attitude of late, I know what is happening politically. Simply is a man who is daring the president to fight. And I'll tell you this before I close, that he has called for it and you will see it. In a week or two, CS Muturi will be home. He will be fine. He has called for it. He has pinched the president's nose, and I can tell you for sure, he is a man going home. It can even be today.
Sauti hiyo ni ya mbunge kutoka eneo bunge lile la Belgut, Nelson Koech, amesema ya kwamba sasa penye imefika, Muturi yeye ndiye ameitisha kung'olewa kwa serikali na atang'olewa. Sasa nataka tuangalie kwa undani kwa nini Muturi anang'olewa katika serikali ya Rais William Ruto. Kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe. Please nakuomba tu kwa heshima kubwa utupe a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe na kuomba kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, kisha baadaye kando yake kuna kengele, bonyeza kengele na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Kwa nini Muturi atang'olewa katika kiti ambacho anashikilia katika wizara ya utumishi wa umma? Point number 1. Muturi ni kwa sababu analaumu serikali anayoihudumia kwa kuzungumzia swala ambalo limeleta mchecheto humu nchini la utekaji nyara na mauaji. Muturi amekuwa akiomba Rais William Ruto kufikisha mwisho mambo ya utekaji nyara. Tumsikize Muturi vile aliweza asema.
We say the buck must stop somewhere. In this case, President is the President of the Republic of Kenya, head of government, and Commander-in-Chief of all defense forces. Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to examine, inquire into how these things have been happening. We cannot make it normal. These are very young lives that have been taken away.
Hatua ya Muturi kuagiza rais kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba utekaji nyara umefikishwa mwisho, jambo hili huenda nadai halijawafurahisha wale ambao wako serikalini. Niliona waziri wa mazingira naye akisema ya kwamba Aden Duale akimwomba Muturi ajiuzulu, kumaanisha asipojiuzulu atang'olewa. Lakini Muturi alikuwa amesimama kidete na Wakenya na familia zile ambazo watoto wao wanadaiwa kutekwa nyara, na vile kunaonekana jambo hilo wengi hawakulishabikia. Point number 2, kwa nini Muturi anakuwa targeted to be fired? Muturi ameonekana kwenda kufichua siri nyingi akiwa serikalini. Sasa imeonekana peta ang'olewe, aendelee kusema akiwa nje ya serikali vile aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alifanyiwa. Sasa Muturi amekuwa akisema mengi, tumeona sio mara moja, sio mara mbili, amekuwa akizungumzia mambo ya utekaji nyara. Je, ni makosa kwa waziri ambaye yuko serikalini kuungana na Wakenya kuomba utekaji nyara kufikishwa mwisho? Utatuandikia kwa comment section. Lakini kuna wengi ambao wanajiuliza, unajua sasa sisi tunaangalia kutoka upande huu mwingine, wanajiuliza maswali, kwa nini imechukua muda zaidi Muturi kufukuzwa serikalini kwa sababu ameiattack? Unajua vile Rigathi Gachagua naye aling'olewa mamlakani, munaona siasa za Rigathi Gachagua zinaendelea kuchukua mkondo mwingine na kuchacha zaidi ikilinganishwa na wakati alikuwa katika serikali. Sasa kidogo huenda kile ambacho kinatazamwa, ikiwa Muturi atang'olewa wakiungana na Rigathi Gachagua, siasa zitaendelea kuchemuka zaidi. Huenda ndio maana amewachwa kidogo aendelee tu, tuone kama atabadilika na kutuliza joto la kisiasa. Lakini kwa kusema ukweli, kwa matamshi ya Justin Muturi hakuna siasa hata moja. Niliona wengine wakisema ya kwamba ni vile anataka kuwania sijui nini nini ili kugain mambo ya politics in this country Kenya. Sasa kile ambacho Muturi anaendelea kuomba ni kile ambacho hata makanisa, hata viongozi wale ambao wako hata serikalini wanaendelea kusema. Ndio maana tuliona hata seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale akisema ya kwamba Justin Muturi hajafanya kosa lolote wakati anaomba mambo ya utekaji nyara kufikishwa mwisho. Tusikize.
Ndio ningependa kumwambia President Ruto, usisikize wale ambao wanasema umwachishe Justin Muturi kazi kama waziri. Kitu ya maana yenye utafanya, kubali kwamba ukiona watu wakiuliza maswali kuhusu abduction, sio kwamba wanasema serikali ndio inatenda hiyo. Wanasema wewe kama president chukua jukumu kama president wetu uhakikishe maneno ya abduction ifanye nini? Iishe. That's all. I mean, even if I'm the president of Kenya tomorrow, you will expect me to stop abductions. Otherwise mtakuwa mmenipigia kura ya nini? And therefore
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa. Tukutane in the next video, and if you have not subscribed, I'm requesting you, I'm begging you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are down, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can continue receiving all notifications. The moment we uploaded video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded the video clip to Watch. Remember to share our content always to our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Usisahau kutupea a like. Let's meet in the next video. Bye bye. Be blessed. More than enough.